Msome, kwa sababu mkishasoma, kusoma ndio kuonja, na kuonja ndio kuamini, na kuamini ndio kupitisha. Tunawauliza mtu asiwaonjee, mtu asiwaonjeshe kwa vitisho na asiwaonjeshe kwa sababu ya pang'ang'a zake za kutamani awe relevant politically. Ya pili, vijana tunaomoka kwa kitu moja. Tumekuwa hatuna youth council. Tunataka youth council ianze kule kwa grassroots, so that you're able to put your leaders into accountability badala ya kugojea the next 5 years uchaguzi ndio nauliza kiongozi yako ni nini ulifanya. And that will go in line with our political parties so that we have grassroots mobilization ya vyama vyetu ambazo zitatuwezesha kujua ni mama yupi ambaye ni chupavu, akiwa mama mboga ndiye atawakilisha interest za wale watu wengine na aweze kuwasaidia. Kwa hivyo mimi nawakaribisha kama mama, muingie jikoni, muingie kwa biashara zenu, tafuta nakala yako ya BBI, iko katika tovuti, enda kwa ofisi ya mjumbe wako. Hapana sikiliza watu ambao wako na fitina, jisomee, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukitaka kutafuta dem ama chali unajitafutia mwenyewe, si kuenda kutafutiwa CV na watu wengine. Angalia what is important as we move forward as a country so that we make these constitutional reforms as a team. And I'm also extending an olive branch kwa wale watu wamekuwa wakizunguka hii dunia wakitusi BBI na ni kitu ambao hawajui ni nini. Ukiona mtu anatetemeka, hii mnyama hata iko hii story ya BBI hata iko ikuwa launched. Unakuta mtu kiongozi mzima unasimama juu ya jukwaa unatusi a process ambayo inaleta Wakenya wote pamoja. Wewe sera yako ni moja, unaongea maneno ya mimi nitawafanyia, nitawaweka kwa serikali. I want to urge all youths, because I know youths, you are our darling and you understand. Watu mtu asiwafanye nyinyi wajinga, mnaelewa hii maneno. If somebody wants to secure your future, come the year 2022, come the year 2021, it must be within the framework of the constitution and the rule of law. Otherwise, hii story ya kupangwa, mtu anakuahidia heaven, alafu ukifika kwa keja hakuna, watu waingie ndani ya BBI.
Asante sana. Tosha.